Asante sana mpenzi mtazamaji, ladies and gentlemen, hope you are doing well as we celebrate the Passover, because today is on Friday. Wengi mmesherekea Pasaka nzuri mahali popote mlipo. Welcome to today's analysis. But today is a sad day to Kenyans across all parts of this country, Kenya, because we have lost six lives. And actually, I'm not happy today because losing lives is somehow challenging to all of us. Before we proceed, I'm requesting if you have not subscribed and you are watching, all today is your first day to watch our clips that we do upload on this YouTube channel. I'm requesting you to subscribe because there is a subscribe button that is down here. Just press on it to be subscribed. I'm also requesting you to ring the bell that is against the subscribe button, and the purpose of ringing that bell is to be notified automatically by YouTube channel once we upload any video every day. You get notified that this YouTube channel has uploaded a clip to watch. So turn on the notification bell to be updated every time to time. And if you can share this content, proceed, you are allowed. Share it to your WhatsApp groups if you have them, and even on Facebook platform, so that all of us to watch and know how things are in Kenya. Be blessed by God because you have obeyed to subscribe and sharing this content. You can like the video again. Back to today's analysis. I'll be mixing Swahili and English where possible and where due. Tunaposherekea, tunapokumbuka yote kuhusiana na Pasaka, hii leo hatuna furaha kwa sababu maisha ya watu sita yameangamia. Hii ni baada ya kikosi cha Al-Shabaab kuvamia wanabiashara ambao walikuwa wanafanya biashara zao katika mpaka wa Kenya na Somalia walipouliwa hii leo asubuhi. Al-Shabaab, mumetusumbua na mnaendelea kutusumbua mpaka lini? That is the question we are asking ourselves as Kenyans. Look here. Mtu anaamka asubuhi, anaenda kutafutia watoto wake, anaenda kutafutia familia yake, na anapofika penye anafanyia biashara, anavamiwa, anauliwa for nothing. So today is a sad day to all of us because Al-Shabaab decided to kill 6 businessmen for spreading Christianity. Wanabiashara hawa wameuliwa kwa sababu ya kusemekana kwamba wanapofanya biashara wamekuwa wakisambaza habari ya Ukristo katika sehemu ya Dobley. Sehemu hii iko mpakani mwa Kenya na Somalia. Na hawa wote ni wa Kenya, wanatoka katika eneo la Tigania West, Meru County. So at the moment, we have lost 6 of them and one is seriously injured. Sasa hii ni nini inaendelea? Unatafutia watoto unauliwa, unazungumza juu ya Mungu unauliwa. So this is according to the Star newspaper. Ninatuma pole zangu kwa sababu ya maisha haya ambayo tumepoteza kupitia mauaji yaliyofanyika katika eneo la Dobley mpakani mwa Kenya na Somalia. So this is my opinion. The government of Kenya should tighten security and always be alert. Yaani serikali ya Kenya inastahili kutafuta mbinu kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani na wizara zingine ili kuleta usalama na kufanya uchunguzi kila wakati ili kujua hawa Al-Shabaab wanatokelezea wapi na ni kwa nini wanafanya maafa kama haya. So the government of Kenya should look for ways to provide security for Kenyans across all parts of this country, where Dobley town comes in. Security should be tightened in that place. Point number 2. I think you have seen how the government is seriously working in order to succeed sending 1,000 police officers to Haiti, despite having our own challenges in Kenya. Yaani unaona serikali inaendelea na process ya kuwatuma polisi katika taifa la Haiti ili kuleta amani kule, instead kuleta amani katika Wakenya kabla tuende nchi zingine. What am I trying to say? The government should consider Kenyans by providing security before other countries comes in. Na kuomba tu, ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kutazama kanda ambazo tunaziweka katika mtandao huu, ama umekuwa ukitazama, na unapotazama hapa chini penye tuko na subscribe button, you are not subscribed, na kuomba tu kaweze kubonyeza kidude hicho ili utuchapie subscription, na ukumbuke kuguza ama kubonyeza kengele kiko kando ya subscribe button, ndio uwe unapata kanda zote tunapoziweka katika mtandao huu. Utakuwa wa kwanza kuzipata kanda zote ili kujua yale ambayo yanaendelea Humu nchini, maana sisi tunayaweka peupe mezani na kukujulisha yale ambayo yanaendelea, na kuomba tu ukaweze kusambaza kanda hii kwa grupu zingine za WhatsApp na katika mtandao wa Facebook ili wengi tukaweze kuyajua yale ambayo yanaendelea. I'm requesting you again to give this video a like na tukutane in the next video. Bye bye.